بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Ndugu watazamaji na wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne, leo ninakukaribisheni tena katika kipindi chetu kingine ambapo tunaangazia fani ya tauhidi kidato cha tatu, na leo tukiwa tunaangalia juu ya nguzo ya tatu ya imani ambayo ni kuamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawakaribisheni katika vipindi hivi ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka. Naamini mtakuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Katika kipindi hiki cha leo ambacho tunaangazia juu ya nguzo ya tatu ya imani, ni baada ya kukamilisha nguzo ya kwanza na ya pili, ambayo nguzo ya pili tulitazama juu ya malaika, tulitazama juu ya malaika ni nani, tukatazama kazi za malaika, lakini vile vile tukatazama juu ya taathira ya mwenye kuamini kikweli juu ya malaika, atatofautianaje kiutendaji na yule ambaye haamini juu ya malaika. Katika kipindi cha leo tutaangalia juu ya kuamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaona kwamba umuhimu wake ni juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Huwezi kukamilika katika uchaji wa Mwenyezi Mungu hadi utakapokuwa unaamini juu ya vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya tumeelezwa katika aya mbalimbali za Qur'ani, kwa mfano sura ya pili aya 185 na vile vile sura ya pili aya ya pili hadi ya nne na vile vile katika sura ya pili aya 136, kwamba zote hizi zinatuonesha kwamba uchaji Mungu wetu, kumwogopa kwetu kwa Mwenyezi Mungu hakutakamilika mpaka pale tutakapokuwa tunaamini juu ya miongozo mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu amewaletea wanadamu katika zama mbalimbali. Tukiitazama Qur'ani tunaona kwamba vitabu vilivyotajwa kwa majina ni vichache, lakini kwa mujibu wa Qur'ani hiyo hiyo ni kwamba kila umma ulipelekewa mwongozo. Watu hawakuachwa hivi hivi. Hakuna mtume yoyote aliyeletwa katika ardhi hii bila kupewa mwongozo, ama atumie mwongozo wa mwenzake kwa aliyeletwa mtume mwingine na yeye kwa wakati mmoja, au kuwe kuna mwongozo mwingine ambao ni tofauti na ule. Tukitazama kwa mfano kwenye Qur'ani, viko vitabu vinne vya Mwenyezi Mungu vilivyotajwa na majina, kwa majina, lakini Mwenyezi Mungu ametubainishia baadhi ya mambo anayotuambia kwamba ameleta katika suhufi za Nabii Ibrahim na suhufi kwa Nabii Musa alayhi salam. Vitabu vilivyotajwa kwa majina ni pamoja na Taurati ambayo ilipelekwa kwa Nabii Musa alayhi salam, lakini vile vile na Zaburi iliyopelekwa kwa Nabii Daudi alayhi salam, na Injili iliyopelekwa kwa Nabii Isa alayhi salam, na Qur'ani kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ni vitabu vinne ambavyo vimetajwa ndani ya Qur'ani. Lakini katika somo letu hili la Tauhid kidato cha tatu, kwenye fani hii, kwenye somo hili linalohusiana na nguzo ya tatu ya imani ambayo ni kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, tungependa kuangalia mambo manne yanayoitofautisha Qur'ani na vitabu vingine. Tutaangalia juu ya neno la asili la Qur'ani na vitabu vingine, tutaangalia juu ya lugha ya Qur'ani na vitabu vingine, tutaangalia juu ya hifadhi ya Qur'ani na vitabu vingine, na vile vile tutaangalia lengo la kushushwa kitabu hicho au vitabu hivyo kwa wanadamu. Kwanza tukitazama neno la asili, hapa ipo tofauti baina ya Qur'ani na vitabu vingine. Kwa mfano, tunaona kwamba Qur'ani ipo katika neno lake la asili, iko katika neno la asili, wakati vitabu vingine vipo katika tafsiri. Lugha ya asili nyingi ya vitabu hivyo imekufa, imesahaulika.
Badala yake tunakuta tafsiri. Lakini tukitazama lugha yenyewe kama lugha, ipo katika lugha ile ile ambayo mtume wake alishushiwa Qur'ani, lakini vitabu vilivyotangulia havipatikani katika lugha ya mitume. Hili ni jambo jingine ambalo tunaliona. Na tukitazama katika kuhifadhiwa, Qur'ani ina ahadi ya kuhifadhiwa. Kwa hiyo imehifadhiwa kama ilivyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati vitabu vingine viko katika tafsiri ambazo mara nyingi huwa zinabadilishwa badilishwa kulingana na haja za watu. Tofauti nyingine kati ya Qur'ani na vitabu vingine ni juu ya lengo. Qur'ani imeteremshwa kwa watu wote na vitabu vingine vimeteremshwa kwa ajili ya watu maalum. Kwa hiyo hii ni tofauti nyingine kwamba Qur'ani imeletwa kwa watu wote, lakini vitabu vingine vimeteremshwa kwa watu maalum. Hebu tutazame kwamba kwa nini mwanadamu anahitaji mwongozo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha nyingine, kwa nini vitabu hivi viteremshwe kwa mwanadamu? Moja ya sababu ya msingi ni kwamba mwanadamu hana uwezo yeye mwenyewe kujibu maswali ya msingi kabisa pasi na msaada toka kwa muumba wake. Kwa mfano, maisha yake hapa duniani na ya huko akhera, mwanadamu hayajui vizuri kwamba maisha yake hapa duniani anatakiwa ishije na huko akhera hali itakuwaje. Kuna wengine kabisa kwa kutojua habari za huko wanakanusha juu ya kuwepo kwake. Lakini jambo la pili ambalo mwanadamu hawezi kujibu maswali ni lengo la maisha yake na namna ya kulifikia lengo hilo. Wanadamu kupitia wanafalsafa mbalimbali wamejaribu juu ya hilo, lakini kiukweli wengi wameshindwa. Jambo la tatu ambalo linaonesha umuhimu wa mwanadamu kuhitaji mwongozo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni namna maisha baada ya kufa yatakavyokuwa. Mwanadamu anahitaji kujua nini kitatokea baada ya maisha yake hapa duniani. Mwenye kuweza kujua hayo ni yule ambaye anaijua hiyo akhera itakavyokuwa. Kwa hiyo kwa hapa lazima ahitaji msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumpa mwongozo juu ya maisha hayo yatakavyojua. Lakini jingine ni namna ya kubaini njia sahihi ya maisha. Tunajua hapa duniani wote tunaona ziko njia nyingi za maisha. Kuna njia ya zinazoitwa za dini za Kikristo, kuna Uislamu, kuna Ubudha. Kwa kuwa tunazungumzia juu ya njia za maisha, kuna ubepari, kuna ujamaa, kuna ukomunisti, kuna ukabaila, kuna utumwa. Zote hizi ni njia za maisha. Sasa namna ya kubaini njia sahihi ya maisha, mwanadamu anahitaji msaada, na msaada huo hawezi kupata kwa mwingine yeyote isipokuwa ni yule ambaye amemuumba. Lakini pamoja na hayo yote, tunaona kwamba bado kuna baadhi ya wanadamu wanaotupa kisogoni mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Badala yake wao wanajitahidi kwa juhudi zao kuweza kubuni mifumo yao ya maisha. Sasa sisi katika kipindi hiki tunaona kwamba mwanadamu huyu anahitaji mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Yeye mwenyewe hana uwezo. Kwa nini tunasema Mwenyezi Mungu mwanadamu hana uwezo? Kwanza ni kwa sababu nyenzo anazotumia kujipatia elimu zina udhaifu mkubwa, na haya tumeshayaona sana katika vipindi vilivyopita. Nyenzo anazotumia mwanadamu kujielimisha, moja ni milango ya fahamu. Tumeona udhaifu wa milango ya fahamu kwamba si kila kinachotolewa na milango ya fahamu ni sahihi. Nyingine akili na fikra. Tunaona juu ya namna wanadamu wanavyotofautiana katika akili zao na fikra zao. Lakini vile vile kuna baadhi ya wanadamu wanategemea sana juu ya uchunguzi na majaribio ya sayansi ambayo nao vile vile yana udhaifu mkubwa, na wengine wanatumia juu ya historia. Kwa hiyo kwa kuzingatia, kwa kutumia haya, mwanadamu anajaribu kufuma mlango wa maisha, anajaribu kufuma mfumo wa maisha kwa kuzingatia hii. Tumesema milango ya fahamu ina udhaifu na ina mipaka mikubwa kiasi ambacho baadhi ya taarifa zinazopatikana si za kweli. Lakini la pili, tukiangalia akili na fikra zenyewe hazitoshi kumuongoza mwanadamu, kwani watu hutofautiana sana katika kufikiri. Uamuzi hutegemea mazingira, wakati mwingine hutarajia elimu ya juu ya jambo husika, na vile vile utakaokuwa ni wakubuni tu. Mwenyezi Mungu amelieleza hili katika sura ya 6 aya 116, sura ya 10 aya 36 na aya 66.
Zote hizi zinaonyesha kwamba mwanadamu maamuzi yake mengi huathiriwa sana na mazingira yaliyomzunguka. Utakuta watu wanahalalisha na kuharamisha kwa mujibu wa mazingira yao, na likizidi anasema haya ndio tuliokuta nao baba zetu na babu zetu, sisi usituambie mambo mengine. Lakini jingine unakuta kwamba akili na fikra zenyewe uamuzi wake hutegemea sana matashi ya nafsi. Kuna watu ambao unawaona ni kitu kimoja, mmoja anapata fursa anaelekea kama vile wako pamoja na mwingine, lakini mwingine anapopata fursa zaidi kuliko yule mwingine anabadilika, anaonyesha kwake tofauti na mwingine. Kuna watu ambao hata kwenye familia, kiwango cha familia tu cha ndoa, mtu anasema niolee mwenzangu, anapolewa ni rafiki yake, tahamaki, ugomvi unaanza, na hivyo matashi ya nafsi yanakuwa ndio yenye kuongoza hapo zaidi kuliko kitu kingine. Haya tumebainishwa katika sura ya 25 aya 43 na vile vile sura ya 25 aya 45 na sura ya 28 aya ya 50, kwamba akili na fikra za mwanadamu zikiachiwa zenyewe haziweki kufika mahali. Lakini jingine ambalo mwanadamu anajaribu kufuma mfumo wa maisha ni kutumia sayansi. Sayansi kwa kawaida ni ujuzi unaotokana na uchunguzi na majaribio, yani observations na experimentations. Haya nayo bado haiwezi kuwa ni nyenzo ya kutegemea kwenda kumwongoza mwanadamu kwa sababu zifuatazo. Sayansi hutegemea uchunguzi na majaribio kwa kuwa haya huanzia kitu chenye kuonekana, kusikika, kusikia na kuonesha, na vyote hivi vina udhaifu. Lakini vile vile kwa kuwa sayansi hufasiri mambo kwa kutumia kanuni za kisayansi ambazo huanza kama dhana, yani hypothesis, na kuongezeka daraja kuwa theory, na bado unawezekana mabadiliko haya yakawa mengi katika vitu hivi ambavyo vimepangwa. Kilichokuwa kinadhaniwa mwanzoni kinakuja kugundulika kwamba sicho baadaye. Kwa mfano, mkondo wa umeme awali ilidhaniwa kwamba ni positive particles ndizo zinazojenga, kumbe ni negative particles ndizo zinazotengeneza mkondo huo wa umeme. Watu awali walidhani ni positive, kumbe baadaye wakaja wakagundulia kwamba ni negative particles ambazo wanaziita electron. Lakini awali pia wanyama wanaonyonyesha watoto wao na kuzaa wamewekwa katika kundi moja liitwalo mammals, lakini iligundulika baadaye kwamba kuna monotreme hazai, lakini anataga, hunyonyesha pia, amepatikana huko Australia. Sayansi haina majibu ya moja kwa moja juu ya baadhi ya maswali. Lipi lengo la maisha? Sayansi haiwezi kujibu. Ipi hatima ya mwanadamu? Sayansi haiwezi kujibu. Lipi lengo la maumbile yaliyomzunguka mwanadamu? Sayansi haiwezi kujibu. Je, kuna maisha mengine baada ya kufa? Sayansi inashindwa kujibu. Je, kuna pepo na moto? Sayansi haiwezi kujibu. Hivyo pamoja na manufaa ya sayansi, mwanadamu anahitaji mwongozo wa maisha ambao utaweza kumpa hitajio hilo la kiroho. Lakini mwisho tutazame juu ya historia, kwamba uzoefu wa historia hautoshi pia kutolea mwongozo sahihi wa maisha bila msaada wa Muumba. Mwanadamu anaathiriwa sana na ujuzi na uzoefu wa awali kiasi cha kushindwa kuamini na kufuata ukweli ulio wazi. Qur'ani sura ya pili ya 170 inatuonesha kwamba haya ya mwanadamu mambo yako wazi, lakini hakubali, akili yake haikubali. Mitume wamekataliwa na watu wao, awali wanaoita ni watu wema, lakini wanapokuja juu ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu wanasema nyi waongo wakubwa. Mtu yule yule aliyekuwa mwanzoni anasifiwa, siku ya pili yake anabadilikiwa kwa sababu ya kujaribu kutazama historia. Wengine wanasema mmekuja kutoka katika mila za baba zetu na babu zetu, hamfai ninyi mitume. Kwa hiyo pamoja na kuamini yale ambao wanayaona katika macho yao, lakini kukubali ule ukweli pia inachukua muda. Hiyo sura ya 5 aya 104 pia inasisitizia juu ya hilo. Lakini jingine ni tahadhari anayotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kama ukiotoa wengi katika waliomo katika ulimwengu watakupoteza na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hawafuati ila dhana tu, na hawakuwa ila ni wenye kuzua tu hivyo, ni wazushi, katika sura ya 6 ya 116. Lakini katika sura ya pili aya 257 Mwenyezi Mungu anatofautisha kati ya uongozi wake na uongozi wa watu. Yeye huongoza kwenye nuru, lakini watu kwa kawaida huongoza kwenye maangamizi. Kwa nini? Kwa sababu hawajui huko mbele kuna jambo gani. Kwa hiyo hadi kipindi chetu kijacho tutakapoangalia juu ya maana ya kuamini vitabu katika maisha, Tukomeshee hapa kipindi hiki cha leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.